صلى الله عليك يا سيدي يا مولاي يا ابن رسول الله. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتني كنت معكم فأفوز والله فوزا عظيما. عجبا عجبا لمن ألقى الإله بظلمكم. هدية إلى سيدي ومولاي صاحب الزمان عليه السلام. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله عز وجل في كتابه القرآن العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ويقول عز وجل: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا والله غفور شكور. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo tuko katika kuzungumzia QADWIYATU AL HUSSEINIYA. Ni masala yanayomhusu mtukufu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mtukufu huyu Mwenyezi Mungu ametuthibitishia utaharifu wake katika Qur'an. Tujue tunayemzungumzia ni shakhsia ambayo ni tahira muqaddasa. Hatuzungumzii mtu wa kawaida, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameuthibitishia umma wa Mtume Muhammad kwamba huyu amesafishwa, katakasika, hana tone ya aina yoyote ya dhambi na uchafu wa kila aina. Tunazungumzia mtu ambaye Mwenyezi Mungu amewajibisha bima fassarahu ashabu Rasulillah, amewajibisha Mwenyezi Mungu kama ilivyowajibu sala kila mu'min kumpenda. Tuelewe, kila mu'min kumpenda. Angalia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ni kiongozi, na mimi insha Allah maudhui nitaizungumzia kwa leo nitazungumzia kuhusiana na qadiyatul azabi, lakini kamuqaddima lazim abda bitashkhis shakhsiyat al-Imam Al-Hussein alayhi salam hatta tabtadhiha fima ba'd ma'na al-azab. Vipenzi ndugu zangu watukufu wa Islam, tunapozungumzia shakhsia ya al-Imam Al-Hussein alayhi salam, Napendelea kwa utangulizi huu tuanze na alaqatuhu billahi azza wa jalla. Faqad qila ma a'zam khawfika min rabbik. Masahaba na watu waliokuweko walioshuhudia tawadhu ya al-Imam al-Husayn alayhi salam mbele za Mungu, wakawa wanaulizana kwamba ni ukubwa ulioje wa hofu yako kwa Mungu ewe Husayn alayhi salam. Al-Imam al-Husayn alayhi salam awajibu, la ya'manu min yawmi al-qiyama illa man khafa Allah fi dunya, hatakuwa na amani siku ya Kiyama mtu yeyote isipokuwa yule mwenye kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Wa kana alayhi salam idha tawaddaa taghayyara launu wajhihi, na alikuwa Imam alayhi salam anapochukua udhu, anaposhika udhu, taghayyara wajhuhu, taghayyara launu wajhihi, hubadilika hali ya uso wake. Kaif? Liannahu yuridu an yaltaqi birabbihi aljabbar, kwa sababu anajiandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wake ambaye ndiye mkubwa. Imagine unaambiwa unaenda kukutana na rais, utachagua nguo mara ngapi? Utajiandaa namna gani? Na hali ya kuwa ni makhluk, ni kiumbe. Sasa al-Imam yeye anapochukua udhu, anaposhika udhu, anahisi katika nafsi yake masulia, jukumu la kuwa mimi ninakwenda katika hadhara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona mbadiliko katika uso wake, na alipoulizwa juu ya jambo lile, faqala, akasema haqqun liman waqafa baina yaday al-malik al-jabbar an yasfarra launuhu wa tarta'ida mafasiluhu, kwamba ni haki kwa mtu yeyote ambaye anajiandaa kwa ajili ya kusimama mbele za Mwenyezi Mungu aweze kutetemeka vile viungo vyake na kubadilika rangi yake kuwa ya njano, kwa sababu anaenda kukutana naye si wa kawaida, ni mtukufu aliye wa asili ya utukufu. Tuangalie kwa haraka haraka al-Imam al-Husayn alayhi salam katika hali ya kimatatizo, yani fi halatin haraj, yuko katika hali ya matatizo. Lamma naqra fi tarikh fi lailati al-ashir min Muharram, katika usiku wa kuamkia 10 ya mwezi wa Muharram, talaba al-Imam alayhi salam min al-jaysh al-Umawi, akatuma ujumbe kuliomba jeshi la Kibani Umayya ayumhiluhu tilka al-ashiya qailan, waweze kumpa muda ule usiku wa kuamkia siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, akisema inna nurid, hakika sisi tunataka tuutumie usiku huu, an nusalli li rabbina, tusali kwa ajili ya Mola wetu, wanastaghfiru, tumuombe maghfira, fahuwa ya'lamu anni uhibbu as-salah, Yeye Mwenyezi Mungu ajua kwamba mimi napenda kuswali. Ya shi'ata ali Muhammad, enyi wafasi wa nyumba ya Mtume, lahidhu hadhihi alahamiya lissala, tizama umuhimu wa swala. Hii kadhia inatuonyesha kwamba swala haina upenyo wa aina yoyote wa kuachwa. Imam yupo katika mazingira ambayo ni ya kutafuta kwa watu wengine namna ya kukimbia mauaji, namna ya kukimbia hayo maandalizi ya maadui yaliyo makubwa. Lakin talabuhu minhum, ombi lake kutoka kwao, ayumhilu, wampe alfursa lilibada, wampe fursa ya ibada, ibadatul widaa, ibadatul widaa, ibada ya kuaga. Walimamu al-Husaini alayhi salam hatta sair al-a'immati al-athhar salatuhum kanat salatul wadaa, ibada zao zilikuwa ni ibada za kuaga. Akiingia katika swala haoni hata jirani yake aliyesimama naye pembeni, ndio iliyokuwa ibada zao. Sasa angalia, anasema Mwenyezi Mungu ananijua mimi napenda swala, Mwenyezi Mungu ananijua mimi napenda kuisoma Qur'an, na vile vile ananijua mimi ni mwenye kupenda kusoma dua na kufanya istighfar. Angalia watukufu wa Islamu wanatazia. Haya ni mambo mazito mno ambayo al-Imamu al-Husaini anayafanya katika wakati wa mwisho na pumzi zake za mwisho, ili wewe na mimi tuweze kuitambua njia na lengo lililomfanya asiyathamini haya maisha ya dunia na kuelekea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni kuuzindua umma kwa ajili ya ibada. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, katika wakati uliokuwa ni mgumu tena zaidi kuliko huo wa usiku wa Ashura, ilikuwa ni wakati wa mchana wa swala ya adhuhur. Al-Imam alayhi salam, kisha mapambano yamekwisha anza, watu wamekwisha anza kupigana, lakini amtuma mjumbe aelekee kwa hawa almu'tadin, awambie tupeni muhla kwa sababu swala ya adhuhuri imeingia. Na kweli Umar ibn al-As la'natullahi alayh mabdaiyan alionyesha kwamba simamisheni huyu Hussein aweze kuswali, lakini ibnuhu al-fasiq al-fajir akamwambia, baba, unalolifanya hili unataka kuionyesha jamii nini? Hawa tuliokuja nao ni majuhal, ni wapuuzi wasiojua nani wanayempiga. Wanafikiri huyu ni mtu ambaye hana mahusiano na Mungu, na wanajua Yazidi ndo yuko karibu na Mungu. Ikiwa wewe utampa hii fursa ya swala, wakajua tayari watafahamu kwamba tunampigaje mtu ambaye yuko na Mwenyezi Mungu na mafungamano na Mwenyezi Mungu ya hali ya juu. Ndipo akacheka na kusema, kweli mtoto wangu mjanja, rusheni mishale. Wakati huo ishakimiwa swala, ni kwamba huyu Zuhair ibn al-Qayn na Said ibn Abdullah walisimama wakikinga ile mishale inayomwelekea Aba Abdullah akiwa katika swala. Sala alokuwa anaiswali ni swala ya adh-dhuhrain, lakini ambayo tunaita salatul khawf. Yuko katika ibada, mishale inakuja kama mvua. Angalia Zuhair ibn al-Qayyim na Sa'id ibn Abdullah wao ndo walikuwa ngao ya ile mishale. Kila mshale unaomwendea Aba Abdullah, yeye anaupelekea ima mkono au ataupelekea kifua, mpaka Sa'id ibn Abdullah akafa shahidi wakati al-Imam al-Husaini swala inamalizika. Sallu ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
In dalla hadha fa innama yadullu ala ahamiyati as-sala fi ayi hal. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha umuhimu wa swala katika kila hali. Wewe huna nafasi ya kuikwepa swala kwa wakati wowote na kwa hali yoyote. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, tunapo mwangalia al-Imam al-Husaini alayhi salam, lazima tufahamu mambo yaliyomo kwa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Imam al-Husaini alayhi salam twamkuta yeye alikuwa ni mcha Mungu. Al-Imam al-Husaini alayhi salam twamkuta ni mwalimu wa wacha Mungu. Kwa hiyo katika hii nukta tuweze kuziweka nafsi zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusipoziweka nafsi zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako majuto kuanzia katika hii dunia na vile vile katika akhira. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu watukufu wa Islam, sasa tunaingia katika maudhui ya mada yetu ambayo ni QADWIYATU AL-AZAI, suala la maombolezo. Maombolezo lazima tuweze kufahamu sisi tunapokusanyika kila pahala katika dunia hii na kila wakati na kila zama. Je, haya maombolezi yanakuwa na maana gani? Hunaka shay'un muhim, kuna kitu ambacho ni muhimu ambacho tunaita maarifatul aza, kuwa na uelewa wa aza ni kitu gani. Qala amirul mu'minin Ali alayhi salam, qasama dhahari rajulan alimun mutahattikun wa jahilun mutanassik. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, wameuvunja mgongo wangu watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ameuvunja mgongo wangu ni alimun mutahattikun, mwanachuoni asiokuwa na amali, asiokuwa na matendo. Yeye fikratuhu, tumuhatuhu almasalih alshakhsiya, maslahi yake yanapoegemea sehemu fulani na yeye yuko huko. Kisha akasema wa pili, wajahilun mutanassikun, na mjinga asokuwa na mwelekeo wa kitaalamu, mjinga anayetenda matendo yake kwa ujinga, wala hatendi yale matendo yake kwa mfumo unaoelekezwa na sheria na kanuni. Ndugu zangu watukufu wa Islam, alalimu alladhi la ya'mal tibqa ilmihi waljahilu alladhi ya'mal tibqa jahlihi, mwanachuoni anayetenda ambaye hatendi kulingana na elimu yake na mjinga anayetenda kulingana na ujinga wake, hawa wote wanatupa natija ya jambo hili, jambo moja. Natija gani? Ina maana ad-dalal, ni upotovu. Hatutoweza sisi kupata mwelekeo, kupata mafanikio, Kupitia kwa mtu ambaye ni mwanachuoni ana elimu, akiingia katika mimbari atakuzungumzia mambo mpaka utashangaa, lakini fi a'malihi sufur, matendo yake ni sufuri. Matokeo yake yule hatoweza kutunufaisha na kitu chochote, hatutopiga hatua kwenda mbele. Wa pili ni huyu mtu anayetenda mambo kwa sababu ya ule ujinga, yale anayoyakosea yanakuwa ni mengi zaidi kuliko anayoyapatia. Matokeo yake naye huyu ataishia kutupoteza. Na tunapozungumzia tafsir ya kuvunjika mgongo wa al-Imamu Ali ibn Abi Talib, kama allamana al-ulama, kama wanachuoni wanavyotufundisha katika tafsiri ya hadithi hii, wanasema inkisaru dhahri al-imam, na kuvunjika mgongo wa imam huwa inkisaru din, ni kuvunjika kwa dini. Al-Imamu alichokusudia hapa kwamba watu wawili wameivunja dini yangu. Mmoja mwanachuoni asiyekuwa na matendo katika elimu yake, na huyu mjinga ambaye anafanya mambo yake kwa kufuata ule ujinga wake. Ina maana hawa ni waharibifu wa dini. Hamwezi mkapiga hatua yoyote katika harakati za aina yoyote kwa kutegemea mifumo ya namna hiyo. Sasa kadhia hii ya al-aza, nukta muhimu ni al-maarifa. Lazima mfahamu ndugu zangu mashekhe, na mnajua man al-muassis lihadhihi al-qadhiya ay al-aza. Hivi mnamjua nani muasisi wa swala hili la al-aza? Ni kwamba muasisi wa kwanza ni ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asma'u binti Umais kaja amemshikilia Imamu al-Hussein mbele ya Mtume. Mtume alipomshika pale pale akawa kafurahi ndani ya muda, kisha akahuzunika na kulia na kuomboleza ndani ya muda. Kisha Asma binti Umais amuuliza Mtume, innahu wulida saa, huyu amezaliwa hivi punde, nini cha kuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mimi najitoa fidia, natoa na wazazi wangu fidia, lakini nataka nijue kipi ambacho wewe kinakutoa machozi. Angalia masala muhimu Mtume alivyomwambia Asma binti Umais, akasema hakika Jibrilu amenambia, innal fi'ata albaghiya, hakika kundi potovu, kundi ambalo ni potovu litamuua mtoto wangu huyu, na mimi sitowapatia shifa yauma alqiyama. Sasa tukizingatia hii nukta ya kwamba Mtume amlilia al-Imamu al-Hussein, msije mkafikiri ilikuwa ni atifa al-ubuwiya au al-abawiya. Hapana, haikuwa eti ni huruma ya mzazi kwa mtoto. Hapana, machozi ya Mtume hayatoki katika jambo ambalo litakuwa liko kinyume na Mwenyezi Mungu na misingi ya dini. Machozi ya Mtume kutoka kwa sababu al-Imamu al-Husaini qadiyatuhu qadiyatu al-iman wa qadiyatu ad-din wa qadiyatu al-ihya'i turathi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiongezea hapo yasome vizuri maneno ya Mtume ambayo hata katika lauha tunayaimba, Husainun minni wa ana min al-Husain. Maneno haya hayatafsiriki kienyeji. Mtume alivyosema Husainun minni, Husaini atokana na mimi, kutokana Imamu al-Husaini na Mtume. Okay, twaweza kufasiri kienyeji kwamba Mtume yeye amemzaa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, lakini ukiingia upande wa pili, wa ana min al-Husain, na mimi natokana na Husain, tafsiri ya kienyeji hapo haitaingia. Maana yake ni nini? Mtume akifikisha ujumbe kwamba Husainun, huyu Husaini mnayemuona, minni, fikra zake ni kutoka kwangu, imani yake ni kutoka kwangu, mwelekeo wake ni kutoka kwangu, msimamo wake ni kutoka kwangu, maamuzi ya Al-Husaini yanatokana na mimi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ana min al-Husaini, na mimi dini yangu hii yote itaweza kusalimika kutokana na al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Lidhan qadiyatu al-aza aloanzisha Mtume si qadhiya sahlan, kwamba ni qadhiya nyepesi. Kwa hiyo na nyinyi mnapokusanyika katika maombolezi kama haya, kuna vitu ambavyo nataka niviashirie ili viwe ndio msingi kabla hatujaendelea katika halakat nyingine za mada tutakazoendelea nazo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama tulivyozungumza kwamba al-aza, aza kitu cha kwanza kinachokihitajia ni al-maarifa, ni kutambua limadha ana fi hadha al-majlis, kwa nini mimi niko katika hii majlis. Limadha ana abki, kwa nini mimi ninalia anapotajwa al-Imamu al-Hussein. Limadha ana altum sadri, kwa nini mimi napiga kifua changu. Hizi zote zinahitajia maani, Sheikhna, lazima tuweze kuzifahamu. Kwa nini mimi najipiga kifua? Tuko katika masuala ya lahu na laghaw? Hapana. Mpaka mwingine wanapiga kifua, yeye utamuona yuko hivi tu, hata kuashiria hakuna. Hapana. Na mwingine utamuona anapiga kifua kwa nguvu kweli kweli, sio kwamba huyu kaweuka. Hapana. Hadha al-amru yahtaju ila al-maarifa. Haya ni masala ambayo yanahitaji uelewa na maarifa. Ahibba, al-azau hiya ni'matun khalida khasatan bilmu'minin. Azaa ni neema ya kudumu, lakini ni mahsus kwa wale ambao ni waumini, sio kwamba inamhusu kila mtu. Leo tuko katika azaa, lakini kuna Waislamu mamillions wengi hawana habari na jambo hili. Kwa nini? Lianna hadha al-amru yakhtassu bilmu'minin. Kwa hiyo ukiona umekaa katika pahala kama hapa kwa ajili ya Imam, fabashir li nafsik, ipe bishara njema nafsi yako kwamba mimi nimechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wale ambao wanakuwa ni wenye kuhusika katika masalatul azab. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba inna liqatli al-Husayn hararatun fi qulubi al-mu'minin. Hii ni nukta ambayo ni muhimu, na hii hadithi ni maarufu sana. Hakika kuuliwa kwa al-Imamu al-Husayn, Mtume amekuthibitishia kuwa kunatia fukuto, kunatia nini? Fukuto, joto, hamasa. Lakini wen, wapi? Fi qulubi almu'minin. Kwa hiyo wewe ukimwona mtu analia, ujue hiyo ndio hamasa imeingia, ni mu'min huyo. Ukimwona mtu anapiga kifua, basi ujue huyo ni mu'min, ile harara imeingia. Na Mtume akasema la tabrudu abada, hiyo hamasa haitapoa milele na milele, haitakauka kwa waumini. Ndugu zangu, najua mnasadikia sana katika madhhabu, ni muda mrefu bado. Kila inapoingia Muharram ni kwamba mnaona kama vile mmekuwa wapya katika azaa. Kila inapoingia Muharram Mtaona mmekuwa ni wapya katika masalatul aza. Ndugu zangu, fil aza, katika aza tujadu umur, kuna mambo mengi ambayo inabidi tuyafahamu. Jambo la kwanza katika azaa kama hizi, idhhar mahabbatina li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika maombolezi, katika huzuni hizi, ni kudhihirisha mapenzi yenu kwa mtume wenu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeyote anayempenda mtume, haiwezekani mtume amlilia Hussein wakati ambao yeye Hussein yuko hai, kisha wewe upate habari za kuuliwa Hussein ukae tu pembeni, huna habari, unajishughulisha na yale. Tena siku ya kuuliwa Imamu al-Hussein wewe unasema ni siku ya furaha, ni siku ya kupeana hongera kwa watu. Kwa hiyo ndio maana nimewaambia hadhihi almas'ala takhtassu bilmu'minin, kwa sababu katika azaa kuna kudhihirisha mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile katika azaa tunapata nusratuna lilhaq, namna ya kuinusuru haki. Yani lazima mjue kwamba tunapokuwa tuko katika masuala ya maombolezi na huzuni, sio vilio na kujipiga vifua basi imetosha. Hapa kuna kitu kinatengenezeka, namna ya kuwa na msimamo kwa ajili ya kuinusuru haki vyovyote itakavyokuwa na namna itakavyokugharimu. Haya ni masala ambayo kwa Waislamu sote lazima tuweze kuyafanyia tarkiz. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana katika azaa ni kwamba ni kuwanusuru wanyonge. Na hapa tizama, kwa kuwa nyinyi mmekuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait, siku zote qadhiyatu Palestine imekuwa kama ni alama katika maisha ya kila Mshia. Angalia katika ulimwengu wale ambao wamelichukua jambo la Palestine kama jambo lao na kama jambo ambalo linazigusa roho zao, kama si wafuasi wa Ahlul Bait. Wen taalamu hadha, wamejifunza wapi hili? Min azai, ni kutoka katika al-aza. Vile vile ndugu zangu watukufu wa Islam, na hapa ndo nukta muhimu sana katika azaa, kuna kitu kinaitwa iqadhul umma, kuamsha nini umma min ad-dalala, kuamsha umma kutoka katika upotovu. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, al-azau, hii azaa lahu jihatain, tunapata sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tunaipata, ambazo zote zina faida, lakini faida ya kwanza tunayoipata katika al-azau, husulu ala thawab, tunapata thawabu. Tunaingia nini katika sehemu hii hapa? Tumekaa kwenye kikao kwa ajili ya kutoa pole rambirambi zetu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ni thawabu mashekhe. Salla ala Muhammad. Wathawab husuluhu la yatawaqqa anil ma'rifa, thawabu kupatikana kwake si kuwa lazima uwe na maarifa. Unaweza ukafanya jambo ukapata thawabu, lakini usilitambue, yani usiwe unajua undani wa jambo lile ulilofanya. Kama vile sisi mambo mengi tunayafanya hata katika swala. Mfano, Mwenyezi Mungu amejalia salat as-subh, ile swala ya subh unapoamka una nguvu na nini, Mungu akasema usali rakaa ngapi? Mbili. Lakini adhuhuri mtu umechoka na nini, umetoka kwenye kazi, Mungu akasema sali rakaa nne. Kwa mtazamo wa mwanadamu ungelikuwa unajipangia wewe mwenyewe, Basi subuhi ungekuwa unakunguta 4, halafu dhuhuri unasema hapa nimechoka nipige 2. Kwa mtazamo. Unaona? Lakini kwa sababu sisi tunafanya jambo hilo hatujui hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa nini subhi ndo tunasali rakaa kidogo, dhuhuri tunasali rakaa nyingi. Lakini jambo hilo pamoja na kutokulijua sisi tunapata thawabu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini katika azaa, jambo la pili, kuna madhmunu al-azai, malengo ya azaa. Shekhe, siku zote alhadaf walmadhmun hadha yahtaju ila maarifa. Shekhna, jambo hilo linahitaji maarifa. Huwezi ukanambia lengo fulani hujui lengo, lazima uwe na maarifa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, moja katika malengo ya al-azabu ni al-harakatu, ni haraka, ni haraka. Na haraka, harakati maana yake ni kukifanya kitu kiwe katika mwendo. Na hii nukta nitaiashiria kidogo ili mradi niweke sawa. Kama nilivyosema, harakati ni kukifanya kitu kiwe katika movement, kiwe katika mwendo. Sasa harakati kwa kawaida, ndugu zangu watukufu wa Islam, ndiyo inayozunguka maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu bila harakati hayapo. Maisha ya mwanadamu bila ya kuwa na harakati hayapo, na hayana mwelekeo wowote. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, hakika wewe ni mwenye kufanya juhudi, ay ni mwenye kufanya harakati. Kadhan, harakati ambazo au harakati ambayo, famulaqi, wewe ni mwenye kufanya harakati, ila rabbika, kwa Mola wako, kadhan, harakati ambayo, famulaqi, ni mwenye kukutana nayo. Ina maana mzunguko wa maisha, mfumo wa maisha ya mwanadamu lazima awe ni mutaharrik. Kwa nini? Lianna alharakat yuthbitu alhayat. Leo shekhe, ukikaa umeganda sehemu moja, huna yani hutoki, huna kitu chochote cha kushughulika nacho, basi wewe utakuwa ni mayit. Linsan indahu qalbu, sisi tuna moyo kisha tuna roho. Najua wataalamu, najua utofauti wa roho na moyo, lakini ukiangalia moyo ukikosekana harakati ndani yake, kwisha, lazima uwe na mapigo ule moyo. Vile vile tukiangalia jamii inahitaji harakati, lazima iwe katika, hata ulimwengu unahitaji harakati. Ulimwengu bila harakati umeangamia. Vile vile hata viumbe vingine kama maji. Maji, nitatoa mfano mzuri kwenye maji, kwenye harakati. Maji ukiyatazama utakuta siku zote uhai wake unategemea harakati, kutiririka. Lazima maji yatembee, hata bahari inatembea. Maji siku zote yanahitaji movement. Yale maji yaliyotuama, maji ambayo ni rakida, ambayo hayana harakati ya aina yoyote, tutaita ni maji ya madimbwi na kwenye maholi na mengineyo. Maji yaliyotuama hayana harakati ya aina yoyote, mashekhe, utakuta mara nyingi yanazalisha wadudu kama ruba, ambao wadudu hao husababisha madhara yaliyo makubwa kwa maisha ya viumbe wengine tukiwemo sisi wanadamu.
Kwa nini? Kwa sababu yale maji yanakuwa hayana uhai. Utakuta mbu wanazalikana katika maji ya namna hiyo, kwenye madimbwi ya namna hiyo. Sasa ukiangalia maji ya namna hiyo, hata vyura wako wengi kweli na wanapiga kelele. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, jamii ya aina yoyote isokuwa na harakati, wanazuoni wanaziita jamii za namna hiyo kwamba ni jamii zilizokufa, zinahitaji ila almunabbih walmunqidh. Na jamii hizo zilizokufa mara nyingi haziwezi kutuzalishia watu ambao watakuwa ni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na itikadi sahihi katika umma huu. Dini yenyewe inahitaji harakati, Sheikh, na itikadi inahitaji harakati. Itikadi mkikosa ile harakati, basi itikadi inakufa na dini inakufa, inabaki kama Imamu al-Hussein alivyosifia dini ya baadhi ya watu wale waliozifanya dini zao kuganda, hazina harakati ya aina yote, hazina movement yoyote, akasema zimebakia kuganda katika ncha ya ndimi zao. Yani mtu anafikia hatua kusema mimi ni Muislamu bana, lakini humuoni kuswali, hana lolote analolifanya katika mambo yanayo utafsiri Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyetuma kwa watu ambao ni ummiyin. Ummiyin ina tafsiri nyingi sana. Al-ummiyun, wasiojua kusoma, wasiojua kuandika, wasiojua thamani ya kusoma wala thamani ya nini ya kuandika. Mungu kamtuma mtume kwa watu wa namna hiyo. Minhum, mtume ni mwanadamu kama wao, anatokana na wao. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu yao kwao aya zake Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, na anawatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, anawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, na hali ya kuwa hapo mwanzo walikuwa katika upotovu ulio wazi. Mahalu shahid huna fi hadhihi alaya, mtume wa Mwenyezi Mungu amechukuliwa na Mungu akamleta katika umma uliokuwa umekufa kwa mujibu wa hii aya. Maana ummiyin hawa walikuwa wamekufa, hawaoni thamani ya elimu, wamekufa hawaijui thamani ya uchumi, wamekufa hawawezi kutetea haki zao, wamekufa hawawezi kumtambua Mungu wao. Mnajua katika historia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Waarabu na wasokuwa Waarabu kanat ummatan mutanahiratan mutanafira taqa'u bainaha alhurub liatfahi alasbab, ulikuwa ni umma ambao hauna maelewano, hauna makubaliano, zatokea baina yao mambo ya mapigano, mambo ya magomvi, liatfahi alasbab, bila sababu maalum. Kuna watu shekhe wamepigana katika Waarabu miaka 40, lakini nikikupa kisa cha utacheka sana. Kisa ilikuwa nini? Mmoja alikuwa anawinda, kamuinda panzi, kakimbia panzi akaingia kwenye nyumba ya mtu mwingine. Alipoingia mle, hawa jamaa wakaanza kuzozana wawili, mimi namtaka panzi, wakasema a, shaingia kwetu hawezi kutoka. Mwisho wakaanza kupigana mpaka huyu akamua mwenzie. Kabila na kabila wakaanza mapigano miaka 40, shekhe, wanapigana. Sasa Mwenyezi Mungu alipomtuma mtume wetu Muhammad ni kwa watu waliokuwa tayari jamii imekufa, na katika hii jamii mtume kazi aliyoifanya ni Iokoa katika dalal. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, jamii inapokosekana mtu wa kusimama kuizindua, kuiamsha, basi mjue shekhe, matokeo yake yatakuwa ni hatari, maharibifu yatakuwa ni mengi, watapoteza haki zao zote. Katika zama za al-Imam al-Husaini alayhi salam, Al-Imam al-Husaini alayhi salam baada ya kuwa ameona jamii imekuwa si yenye kwenda katika mwelekeo aliyouacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo akasimama, kisha akaulizwa na kuhojiwa na wale waliomuona anasimama. Kwa maana imamu anasimama, huwa yuridu an yuharriku al-umma, anataka autingishe auamshe umma uweze kupingana na batil. Wako waliomuuliza juu ya kusimama kwake, why unasimama wakati huna nguvu? Hujui huyu Yazid na kundi lake hawatakuacha? Angalia, Al-Imam Al-Husayn alayhi salam anawapa majibu, anasema hivi: lam akhruj ashra, mimi sitoki eti kwa sababu natafuta shari. Mwisho anasema Imam, wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi rasulillah, mimi kutoka kwangu, kusimama kwangu huku ni kwa ajili ya kutaka kutengeneza umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, tujiulize, kipi kinachotengenezwa? Gari likiharibika linatengenezwa, si ndio? Haiwezekani gari ikawa iko salama ukasema unatengeneza. Sasa imamu anatuthibitishia, anasema hivi, nataka nitengeneze umma, kwa maana umma huu ulikuwa umekufa, umma huu ulikosa harakati, umma huu ulikosa msimamo wa kusimama kwa ajili ya kuipinga batil iliyokuwa imekwisha kuasisiwa na watangulizi wa Banu Umayya. Ndio maana akasema uridu an amura bil ma'ruf. Al-amru bil ma'ruf, ndugu zangu watukufu Islam, si jambo la kusema eti unajifungia ndani unasema mimi naamrisha mema. Hapana, lazima utoke, utawafata watu ukawalinganie jambo la kheri. Hiyo ndiyo alharaka, hiyo ndiyo alharaka, na hiyo ndiyo lengo la al-azab. Tusije tukafikiria kwamba sisi tunapokutanika pahala kama hapa kwa masiku maalum kwamba sisi hili lengo tumelikamilisha. Hapana, lengo hili linaendelea kuandamana na shingo zetu mpaka kwenye makaburi yetu. Liannaha amana, al-amru bil ma'ruf. Imamu anasema nataka niende sambamba na mwenendo wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote haya twawekana sawa kuhusiana na maarifatul al-azab. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam baada ya kuwa tayari amekwisha kuwaona watu wote walio wengi wameangukia katika udanganyifu na ushawishi na rushwa zinazotoka kwa Banu Umayya, wameikimbia nyumba ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pesa ndizo zinazofanya kazi na maslahi binafsi, lakini dini ya Mwenyezi Mungu inapewa nafasi ya pili.
Nayo Mtume alishayasema katika hadithi. Mtume anasema, kaifa bikum, vipi nyinyi, idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufa munkara, vipi nyinyi itapofikia hatua mkayaona maovu ndiyo mema na mema mkayaona ni maovu, miiyari yenu itakuwa ni nini? Kigezo chenu kitakuwa ni nini? Maslaha, maslaha. Lakini kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, wajibu wake kama imamu ni kusimama dhidi ya batil mahma kallafahu al-amr, kwa vyovyote itakavyo mkalifisha, hata kama itakalifisha uhai wake umtoke, yeye atasimamia ule wajibu. Akatamka maneno yaliyo mazuri, akasema, enyi watu, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih, hamuoni haki haifanyiwi kazi, haitendewi kazi? Kwani wanazuoni walikuwa wamekosekana zama zile? Walikuwa wapo, lakini ndio wanazuoni tulioanza kuwatanguliza katika hii kadhia, ambao ni mutahattikun, hawaifanyii elimu yao kazi. Kisha akasema, wa ila albatil la yutanaha an, na batil angalia sasa haiwi ya kukatazwa. Kisha akasema, fa inni la ara almauta illa saada, mimi sioni umauti isipokuwa ni wema. Walhayata ma'a dhalimina illa barama, maisha haya kukaa na madhalim sioni isipokuwa ni maangamizi. Wewe unakaa na maisha unajifaharisha na majumba na magari na nini, lakini wewe unaona ukae katika mazingira ya kidhulma na kuitetea dhulma kwamba ndio kufanikiwa na kufaulu. Hapana. Ndio maana waliomsoma vizuri masahaba wa Imamu al-Hussein alayhi salam wakawa ni wachache, lakini walikuwa na msimamo ufatao: lau kama tukauliwa kisha tukahuishwe tena kwa mauaji ya kukatwakatwa vipande vipande, tunafanywa hivyo mara 70, tusinge kuacha ewe Aba Abdillah. Nataka niwaambie, sio kwamba wanasema tusinge kuacha ewe Aba Abdillahi kwa sababu ya yeye kukuwa ni mtoto wa Mtume. Hapana, ni kwa sababu pale wanachokusudia tusingeacha kunusuru Uislamu, tusingeacha kuinusuru dini. Maisha yetu ni dini na dini yetu ni ewe Hussein. Labbaika ya Hussein,
Labbaik ya Hussein,
labbaika ya Hussein.
labbaik ya Hussein.
Al-Imam al-Hussein alayhi salam fi mithli hadha al-yawm, katika siku kama hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni kwamba umma ulikuwa katika sintofahamu nyingi mpaka ikafikia hatua Imamu al-Husaini awakusanya wale masahaba na watu wake, akawapa msimamo wao na msimamo wake, akawaambia msimamo wa hao maadui ni kukuweni, na mimi msimamo wangu niko tayari kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu niweze kujitoa muhanga. Yeyote katika nyinyi anayeweza kuondoka utumieni usiku huu na giza hili, basi muweze kutawanyika. Lakini wallah thumma wallah, ashab al-Imam al-Hussein walikuwa ni masahaba la mathila lahum, hawana mfano wao. Wanayakariri yale maneno, Laiti kama twauliwa sisi tusingekuacha. Usiku Bibi Zainab salamullahi alaiha, yeye katoka katika hema lake aenda kutembea kwa Alimamu Al-Husaini, anapita katika mahema ya wale masahaba, akawakuta wana minong'ono, wameitana sehemu moja, wananong'ona, wanasema kesho tuwe wa mwanzo sisi kujitoa kwa ajili ya nani? Ya Aba Abdillah, isije ikaonekana sisi tulimtanguliza mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu akafa na sisi ndipo tukawa tumesalimika. Akashindwa kuelewa, anaelekea katika mahema upande wa Ahlul Bait alayhi salam, Bani Hashim, anawakuta wako katika minong'ono, wanasema kesho yake inabidi sisi tuwe wa mwanzo kuingia katika uwanja wa mapambano, ili isije ikatokea hawa wakasema sisi familia ya mtume tuliwatanguliza wao wakawa wakuuliwa wa mwanzo. Hii ndio misimamo ya almujahiduna fi sabilillah, wanaopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa mardhatillah, wanazozitafuta ni nini? Ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Al-Imam Al-Husaini alayhi salam, mikingamo ni mingi iliyomkumba hapa hapa katikati katika uwanja wa Karbala. Uwanja wa Karbala umekuwa ni sauti ya vilio. Uwanja wa Karbala imekuwa ni harufu inayotoa harufu ya damu. Uwanja wa Karbala umekuwa ni matiririko ya damu za watu wema. Imam al-Husaini alayhi salam, lamma baqiya al-Husain wahidan farida bila nasirin wala muin, baada ya kubakia Imamu al-Husain peke yake, hana yeyote wa kumsaidia, akageuka Imamu al-Husain kushoto, kulia, mbele yake na nyuma yake, anawatizama masahaba zake wote wamechinjwa chinjwa. Akaona Imamu al-Husain aite, ewe Habibu ibn Mudahir, anaita ewe Habibu ibn Mudahir. Habibu ibn Mudahir kalala chini, amechinjwa. Imamu al-Husain anaita, ewe Muslim bin Ausaja, fala ahad yujibu nidaa, hakuna yeyote anayemuitikia mjukuu wa al-Imam al-Husain alayhi salam. Imam al-Husain alayhi salam akawa anageuka huku na huku, akaona elekee katika hema la kina mama na kwenda kuaga, kwani yuko mtoto wake ambaye ni mchanga, Ali al-Asghar. Imamu al-Husain alipofika kwa Bibi Zainab akamwambia, e Zainab, nawilini ibni Ali al-Asghar, nipatie mtoto wangu mchanga Ali al-Asghar. Anakuja Ali al-Asghar, analetwa mchanga huyu wa miezi 6. Ali al-Asghar yashku inda abih, anashtakia kwa baba yake kithratal atash, wingi wa kiu, midomo yake tayari imepasuka pasuka, damu za mtoka katika mdomo wake. Imamu al-Husain anamshika Ali al-Asghari wa asghara, akaelekea mbele za hao maadui na kuambia, enyi maadui, enyi maadui zangu, kwa fikra zenu pengine mimi nimekukoseni, Hivi huyu mtoto kichanga amekukoseni nini? Kuweni na huruma, mpatie maji ya kunywa huyu mchanga. Wa waila. Umar bin Saad anawaambia, enyi msije mkalaghaika na mkavunjika nguvu zenu kwa huruma ya huyu kichanga. Akasema, toeni mshale, elekezeni kwa huyu kichanga kwanza, mtoe hii fitna. Anatokea Harmala bin Kahil laanatullahi alayh, anachukua mshale wenye ncha kali, wenye ndoano, anaupakaza sumu kali, kisha anamlenga mtoto yule mikononi mwa Aba Abdullah wa asghara. Kisha mshale unapata shingo la Ali al-Asghar, damu inachupa nyingi, damu inamtiririka mtoto. Imamu Hussein kwa mikono yake mitukufu anaikinga ile damu, kisha anairusha juu, na wallah hakuna tone la damu lililorudi chini. Kisha anachukua damu nyingine anajipakasa, anajipaka usoni mwake, kisha katika nguo zake. Allahu akbar! Imamu Hussein anamshikilia mtoto, ya mtoto, nimemwombea maji, lakini maji walompa mtoto huyu ni mshale kweli. Imamu Hussein kwa unyonge anarudi huku anajiuliza uliza, hivi mama yake mimi nitamkabili namna gani? Imamu Hussein anakwenda na huyu mtoto, alipofika kwa mahali Bibi Sakina anamtazama baba yake yuko na mdogo wake amembeba, anamkimbilia huku anasema maneno ya kuvunja moyo, anamwambia ya abata, ewe baba yangu, in kunta qad saqaita akhi, kama umekwisha kumnywesha maji mdogo wangu, bila shaka hujanisahau mimi kitoto chako cha kike kichanga. Wa musibata. Sayyidina Aba Abdillah, maneno yale yanamvunja, anamwangalia Bibi Sakina alivyomuona mdogo wake tayari shingo limekauka na damu, ndipo akawa analia. Kisha Imamu Hussein anachukua mtoto yule anamkabidhi Bibi Zainab. Wasayalamu alladhina dhalamu haqqa ali Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Shi'ati mahma sharibtum ma'a 'adhbin fadhkuruni aw sami'tum bigharibin aw qatilin fandubuni. Ana sibtu alladhi min ghayri jurmin qataluni fasaqaw kayfa astasqi litiflin faabaw an yarhamuni fasaqawhu sahma bariyin 'iwad al-ma'i al-ma'in. Labbaika ya Hussein.